Na mpenzi na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Juu Media, mchambuzi wako ni mimi Mo Sport Fire, niite kiungo mnyumbulifu, mpiga pasi mpenyezo, nikikuletea taarifa kutoka Bodi ya Ligi Kuu. Taarifa inasomeka kama ifuatavyo. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Januari 26, 2023 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi Kuu NBC, mechi namba 163, Singida Big Star FC dhidi ya Azam, mechi iliyomalizika kwa Singida kupata ushindi wa goli 1-0. Kocha msaidizi wa makipa wa timu ya Azam Mwalo Ilunga amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukata kwa makusudi utepe wa usalama uliowekwa mbele ya lango la kuingilia kwenye vyumba vya kuvalia na kumrushia chupa ya maji shabiki aliyekuwa ameketi jukwani. Kocha huyo ambaye hakuwa sehemu ya maafisa wa benchi la ufundi katika mchezo huo alishuka kutoka kwenye jukwaa la uwanja wa Liti dakika ya 71 ya mchezo tajwa hapo juu na kufanya vitendo hivyo kwa hasira, huku pia kumuondoa baada ya tukio la kumrushia chupa. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 45 mstari wa 2 mabano 2 hadi 4 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha. Mchezaji Deus Kaseke wa klabu ya Singida Big Star amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kufanya kitendo kinachoashiria imani ya kishirikina wakati wa mchezo tajwa hapo juu ukiendelea. Kaseke alionekana akitupa kitu kwenye lango la Azam FC wakati timu yake ikijiandaa kupiga pigo la kona. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 45 mstari wa kanuni ya 41 mstari wa 5 mabano 5 hadi 5 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mechi nyingine ni mechi nambari 165, Ruvu Shooting Ruvu Tanzania Prison FC 1 Ihefu F Sports Club 2. Klabu ya Tanzania Prison imepewa onyo kwa kosa la kushindwa kuhakikisha uwanja wake wa nyumbani Sokoine Mbeya unakuwa tayari wakati kwa ajili ya mchezo tajwa hapo juu. Siku ya mchezo huo mafundi wa mdhamini mwenye haki ya matangazo ya television Azam TV walichelewa kuanza zoezi la kufunga mitambo uwanjani kwa ajili ya kurusha matangazo, huku mashabiki wakichelewa kuingia uwanjani kwa sababu ya kuchelewa kumalizika kwa zoezi la uondoaji majukwaa ya muda, viti na maturubai yaliyowekwa uwanjani hapo kwa ajili ya tamasha la dini lililofanyika kabla. Tanzania Prison kama timu wenyeji walipaswa kuhakikisha zoezi hilo linamalizika kabla ya muda wa kuanza shughuli za mchezo aliathiri taratibu za mchezo huo kama kanuni za ligi zinavyoainisha. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 mabano 49 hadi 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mechi nyingine ni mechi namba 175 iliyowakutanisha Geita Gold dhidi ya Coastal Union FC. Mechi iliyomalizika kwa Geita Gold kupata ushindi wa goli 1-0. Klabu ya Geita Gold imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la watoto waokota mipira Ball Boys Ball Kids katika mchezo tajwa hapo juu kuonekana wakifanya hila kwa kuchelewa kwa makusudi kurejesha mipira uwanjani na baadaye kuficha mipira hiyo, ambapo kuna wakati kulisalia mpira mmoja pekee kiwanjani. Tukio hilo lilileta picha mbaya na kuchafua taswira ya ushindani wa haki kiwanjani, huku mashabiki wakikosa burudani halisi kutokana na mchezo kusimama mara kwa mara ili kusubiri mipira. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47 mstari wa 28 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Mechi nyingine ni mechi nambari 156, Geita Gold 2 Dodoma Jiji 0. Klabu ya Dodoma Jiji imetozwa faini ya shilingi milioni 3 kwa kosa la kuingia uwanjani kwa kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu uliofanyika uwanja wa Nyamkumbu Geita Januari 14, 2023. Wachezaji na maafisa wa benchi la ufundi wa timu hiyo pia hawakuingia kwenye chumba maalum cha kuvalia kabla, wakati na baada ya mchezo, jambo lililowalazimu maafisa wa mchezo huo kulikagua timu hiyo katika eneo lisilo rasmi. Wachezaji wa timu hiyo walionekana wakifanya kitendo cha aibu kilichosababisha uchafuzi wa mazingira kwa kujisaidia haja ndogo eneo la jirani ya ukuta wa uwanja huo. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 mabano 21 20 hadi 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za michezo. Mechi namba 166, Kagera Sugar FC 0 Coastal Union FC 0. Mtunza vifaa wa timu ya Coastal Union Mathayo Francis amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kufanya vitendo vilivyoashiria imani za kishirikina, huku golikipa wa timu hiyo Justin Ndikumana ambaye aliambatana naye katika tukio hilo akifungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000. Muda mfupi kabla ya kuanza kipindi cha pili cha mchezo tajwa hapo juu kwenye uwanja Kaitaba mkoani Kagera Januari 21, 2023, wawili hao walikwenda kwenye goli na kuchimba shimo dogo kisha kumwaga maji. Adhabu hizi ni kwa mujibu wa kanuni ya 45 mstari wa pili mabano 2 hadi 4 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa makocha na wachezaji, ya 41 mstari wa 5 mabano 5 hadi 5 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Ligi ya Championship mechi namba 119, Biashara United FC 1 Ken Gold FC 1. Klabu ya Biashara imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la mmoja wa walinzi wa uwanja Steward kumtolea lugha ya matusi mwamuzi msaidizi nambari 2 wakati mchezo tajwa hapo juu ukiendelea kwenye uwanja wa Karume Mara. Mashabiki wa Biashara United katika mchezo huu walionekana kutoa vitisho kwa waamuzi, jambo lililosababisha waamuzi hao washindwe kutoka uwanjani kwa wakati baada ya mchezo kumalizika. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47 mstari wa kwanza ya Championship kuhusu taratibu za mchezo. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, Januari 27, 2023. Ulikuwa nami mchambuzi wako Mo Sport Fire, kiungo mnyumbulifu, mpiga pasi mpenyezo wa JUU Media. Vile vile kupata notification mbalimbali za kimichezo, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika chaneli yetu ya JUU Media kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Nikutakie wakati mwingine. Bye bye.